Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemteua Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi kuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, aliyechukua nafasi aliyekuwa mkuu wa chuo hicho hayati Benjamin William Mkapa. Taarifa hiyo imetolewa hii leo Agosti 21, 2020 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ndugu Gerson Msigwa, ambapo uteuzi huo umeanza hii leo. Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa alifariki dunia usiku wa kuamkia Julai 24 mwaka 2020 jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu na alizikwa Julai 29, 2020 kijijini kwao Lupaso, Masasi. Lakini kwanza tufahamu Balozi John Kijazi hasa ni nani? Kabla ya kuwa balozi, Kijazi alikuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na baadaye Wizara ya Maendeleo ya Miundombinu kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2006. Baada ya kuteuliwa kuwa balozi ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa na hatimaye kupangiwa kituo New Delhi nchini India. Kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 2002, Kijazi alikuwa mhandisi mwandamizi wa ujenzi wa barabara ndani ya Wizara ya Ujenzi kabla ya kupandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa barabara za mikoa ndani ya wizara hiyo hiyo. Balozi Mhandisi Kijazi alipata shahada ya sayansi ya uhandisi wa umma mwaka 1982 kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye shahada ya uzamili katika uhandisi wa barabara kuu kutoka Chuo Kikuu cha Birmingham, Uingereza kwa mwaka 1992. Balozi John Kijazi amemuoa Francisca Kijazi na pamoja wamejaliwa watoto watatu, David John Kijazi, Emmanuel John Kijazi na Richard John Kijazi. Balozi John Kijazi aliapishwa Machi 7 mwaka 2016 na Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa katibu mkuu kiongozi na kuchukua nafasi ya Balozi Ombeni Sefue. Mimi ni Ismail Kawambwa.